Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine tena karibuni sana jikoni kwangu, ambapo leo jikoni kwa JikonaJane tunatengeneza maini makavu. Yaani haya ni yale maini ambayo unayakaanga tu na kitunguu saumu na tangawizi, carrot na pilipili hoho, fasta fasta yanakuwa tayari kuliwa. Kwa hiyo tunahitaji kilo 1 ya maini ya ng'ombe ambayo nimeshayaosha tayari, kitunguu kimoja kikubwa, nina pilipili hoho za rangi tatu tofauti, nusu nusu, kwa hiyo nusu mara tatu. Nina carrots, nimetumia baby carrots, yani vile vikaroti vidogo vidogo kama 12, na nusu ya limao, maji ya limao. Nina vijiko viwili vya chakula vya kitunguu saumu na tangawizi, kijiko kimoja cha chai cha binzari ya manjano. Nina vijiko 4 vya chakula vya mafuta ya kupikia. Chumvi unakadiria mwenyewe unapenda kiasi gani, pamoja na pilipili manga na yenyewe unakadiria unapenda kiasi gani. Kwa hiyo kwa kuanza kutengeneza maini yetu, tutaanza kwa kuandaa viungo kwa ajili ya maini. Tutaanza kwa kukatakata carrot, pilipili hoho na kitunguu maji, tukatekate na maini kisha tuendelee kuanzia hapo. Kama pilipili hoho nitazikatakata vipande virefu vyembamba ambavyo vitaendana na carrot, vitunguu maji pamoja na maini. Maini na yenyewe pia nitakatakata vipande virefu vyembamba kama mnavyoona. Na kitunguu maji chenyewe nitakatakata pia vipande vikubwa vikubwa virefu, kwa sababu ni kitunguu kikubwa, kwa hiyo vipande vyake na vyenyewe vitatoka virefu virefu. Na vyenyewe nitakatakata vikubwa vikubwa ili viendane vizuri na vipande vya viungo vingine. Kama tunavyoona viko tayari. Kwa kuanza kutengeneza maini yetu, kwa hiyo tutaanza kwa kumenya maini. Kwa maini kawaida yanahitajika kumenya. Kwa hiyo tutalimenya ganda la juu, tuyakatekate vipande virefu vyembamba, yani vinavyoendana na pilipili hoho pamoja na carrot. Kama mnavyoona ganda limetoka vizuri kabisa. Kwa hiyo kinachofuata mkiangalia, kwa sababu mboga zetu tumekatakata vipande virefu vyembamba, maini na yenyewe tutakatakata vipande virefu vyembamba ili vipande viendane vizuri. Kama mnavyoona maini yako tayari yameshakatwakatwa. Sasa ni muda wa kuanza kupika. Kwa hiyo kama tulivyoona viungo vyetu viko tayari, kila kitu kiko tayari. Sasa ni muda wa kuanza kupika maini yetu. Kwenye kupika tutaanza kwa kuweka mafuta kwenye kikaango, alafu tuongeze maini.
Pamoja na pesti ya kitunguu saumu na tangawizi, chumvi pamoja na pilipili manga. Nitachanganya vizuri. Baada ya muda nitaongeza binzari ya manjano na yenyewe, alafu niendelee kuchanganya. Alafu kwa sababu yameshaanza kukaribia kuiva, nitaongeza carrots peke yake kwanza, kwa sababu carrot ni ngumu kidogo kuliko pilipili hoho. Hizi na zenyewe zianze kuiva taratibu. Ukiwa unapika maini, ikifika hatua ya kuongeza viungo vingine baada ya kuyakaanga, inaweza ikatokea kwamba kukawa kuna majimaji au kamchuzi fulani. Na aka kamchuzi haya majimaji yanaweza yakasababisha maini yasikauke vizuri. Kwa hiyo unachoweza kufanya kama ninavyofanya mimi sasa hivi, nitayatoa majimaji, nitaweka kwenye kibakuli pembeni, alafu nitakuja kuyatumia baadaye. Yaani mwishoni kabisa maini yakishakuwa tayari na viungo vyote, nitaongezea ili nipate karosi kidogo au kamchuzi kidogo, kwa sababu mimi nina mtoto. Lakini kwa wanaopenda yawe makavu kabisa, unaweza usiyarudishie, hiyo haina shida. Kwa nitaendelea kukaanga mpaka mnaona maini yameiva, yamekuwa kama yameiva, bado kidogo sana, na carrot zimelainika, yani zimeiva kama nusu, sio laini kabisa. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo, nitaongeza kitunguu maji pamoja na pilipili hoho. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, haya maji yetu tuliyoyatoa tayari ni muda wa kuyarudishia, kwa sababu maini yameshaiva na viungo vingine vyote vimeshaiva. Kwa hiyo tunayarudishia dakika za mwisho kabisa, tunachanganya kidogo, tunakuwa tuna kamchuzi fulani au karosi fulani kwenye maini kama inavyoonekana. Tunaongeza maji ya limao mwishoni kabisa, wakati imeshaiva, yani ndio tunaelekea kuipakua. Kwa hiyo sasa hivi tayari tunazima jiko, mboga yetu iko tayari kuliwa.
Tulivyoona kuanzia mwanzoni, maini yetu ndio kama hivi yameshaiva na yamependeza sana. Na maini haya ni rahisi kupika na yanaliwa na chakula chochote. Iwe ugali, wali, chipsi, ndizi, chochote unachotaka kula na maini haya kinaendana nacho. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaishia hapa. Tunasema asanteni sana kwa support, asanteni sana kwa kuangalia video zetu, asanteni kwa kusubscribe kwenye channel yetu, asanteni kwa kulike video zetu, asanteni mnao tufollow Instagram, Facebook, mnaotembelea blog yetu, wote tunasema tunashukuru sana. Ambao hamjasubscribe kwenye channel yetu, karibuni sana msubscribe, karibuni mkaribishe watu wengine na wenyewe waje wasubscribe, pamoja tufurahie mapishi kama haya. Na vile vile mara moja moja msisahau kupitia kwenye Instagram page ya Mila Marie, ambapo mtapata ideas za recipe za watoto, vyakula mnaweza kupika na watoto na vitu mbalimbali mnaweza kufanya na watoto. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa elimu na tunawatakia weekend njema.